Hayawi hayawi hayawi, huyu hapa amerudi tena, si mwingine ni yule yule mwenye ukomavu wa akili na kimwili, Mheshimiwa Jesca Kishoa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapokuwa katika majukwaa mbalimbali huwaga anahamasisha watu wafanye kazi, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na hii ndio maana halisi ya kazi iendelee, siasa safi iliyokomaa mizizi na yenye uhai ndani yake. Haya ni mapokezi ya Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Hakika kazi iendelee. Wanasingida wanamuita Malikia. Pengine kama ulishawahi kujiuliza ni kwa nini kila anapowasili mbunge huyu katika kata yoyote mkoani Singida watu hufurika, ni kutanabaishe tu, ni upendo wa kutoka moyoni ambao wakazi wa mkoa wa Singida wanauonyesha, na hii ni kutokana na Mheshimiwa Kishoa anavyoishi vyema na wananchi wa mkoa huo.
Piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Awamu hii ilikuwa ni hakuna kulala mpaka wanagumanga watabasamu kwa kutatuliwa baadhi ya kero ambazo zimekuwa zikiwatatiza wananchi hao. Lakini pia kwa kuendelea kumfanya Rais Samia kuendelea kushika namba moja barani Afrika kwa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi, mbunge huyo ameendelea kuwainua kina mama kwa kuwapatia gesi ili kuepukana na matumizi ya mkaa. Sio hivyo tu, pia kuimarisha michezo katika kata hiyo. Ametoa jezi na mipira kuongeza hamasa ya michezo. Sanjali na hilo, ametoa kiasi cha fedha shilingi milioni 1 itakayokwenda kusaidia uboreshaji katika soko la Gumanga, changamoto iliyokuwa ikiwatatiza wananchi wa eneo hilo.
Changamoto yetu hapa sisi ni vibanda vyetu vya kuuzia nyanya. Yaani mvua inaponyesha masika tunapata shida sana.
Nategemea kwamba nikirudi hapa baada ya miezi 6 nitakuta mama zangu mmekaa kwenye kivuli na mvua ikipiga inapiga bati, sio nyinyi.
Sambamba na hilo, ametoa kiasi cha fedha shilingi 500,000, fedha itakayokwenda kuboresha msikiti unaotumiwa kufanyia ibada na wananchi wa kata hiyo. Wazee ni taifa la awali lililochangia kuleta maendeleo kwenye jamii. Mheshimiwa Jesca Kishoa ameahidi kushirikiana vyema na wazee wa kata hiyo, zaidi kuwainua kwa mahitaji mbalimbali. Wa Nigeria wanakuambia Igwe. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefanya kazi kubwa sana. Iwe unapenda au hupendi, huu ndo ukweli. Nitakwambia ni kwa nini. Ukiachana na mambo yote ambayo yamekwisha fanywa kwenye kata hii, lakini ipo miradi ya kitaifa ambayo kwa kweli tunaweza tukamhukumu Mheshimiwa Rais kwa mambo mengine, lakini sio kuhusiana na miradi ya kimkakati ambayo mtangulizi wake aliiacha. Kuna miradi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani ameikuta ikiwa ndio kwanza inaanza. Kikawaida kwenye awamu unaweza ukaingia kwenye awamu na ukasema kwamba mimi ninafanya ya kwangu ili nipate sifa yangu. Lakini Mama Samia alipoingia madarakani kwenye awamu yake, kwanza akakamilisha ya awamu iliyopita. Upo mradi wa Julius Nyerere, wote mnaofahamu mradi wa umeme, bwawa la Nyerere. Ule mradi Mheshimiwa Rais ameukuta una 37% tu. Yaani kama ulikuwa una safari ya kwenda Dar es Salaam kutoka Gumanga, basi ulikuwa umefika maeneo ya Manyoni Manyoni hivi au Dodoma Dodoma. Lakini ninavyosimama hapa nazungumza, Rais Samia ameingia madarakani, ule mradi umefika Chalinze, unatoboa Kibaha kuingia Dar es Salaam. Amefanya kazi kubwa sana kukamilisha mradi wa Nyerere. Kuna mashine 9 Zilizokuwa zinahitajika ili mradi uanze kufanya kazi. Mpaka ninapozungumza hivi zimeshawashwa mashine 3. Na ndio maana mmeona kusuasua kwa umeme hakupo. Uongo kweli? Ni maeneo machache yanaendelea kusuasua. Lakini kingine, kwa wanaotoka kanda ya Ziwa wanajua kuna miradi mingine kama daraja la Busisi, lakini pia kuna miradi mingine kama treni ya umeme. Leo mtu unaenda Dar es Salaam unatumia masaa 2 na dakika 50 kutoka Dodoma. Aliikuta miradi hii ikiwa ndo kwanza inaanza, lakini imekamilika. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sawa sawa, ndio ukweli huu, ndio ukweli. Sawa sawa. Sasa nawaomba sana, nimekuwa nikisikia viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya kitaifa, viongozi hawa wamekuwa wakizungumza, wanasema kwamba mwaka 2025 wao wanachohitaji ni fomu moja tu. Hayo ni mapendekezo yao, na mimi nataka niseme hapa nikiwa mbele yenu, na nyie mtasema kama mnaniunga mkono. Kata ya Gumanga Mkalama tunahitaji fomu moja ya nafasi ya urais. Uongo kweli? Tunahitaji Mama Samia, Chama cha Mapinduzi kipitishe fomu moja kwa nafasi yake ya urais. Uongo kweli? Tunaliomba hilo, tunalibariki. Viongozi wote waliotoa baraka hizo na kuhitaji hilo, na sisi tunawaunga mkono kindakindaki. Ndugu wananchi, yapo mengi ya kueleza, lakini muda wangu hautoshi. Naomba nitumie fursa hii kuanza sasa kuwapa zawadi zenu. Sawa sawa. Imamu, nakushukuru kwanza kwa kuja kiongozi. Amezungumzia kuhusiana na changamoto ya shule ya Mkola. Nadhani hii shule ya Mkola ndio changamoto ambayo pia mwenyekiti wenu wa kijiji amekuwa akinisumbua naye. Sijui kama si ndio mwenyekiti? Ndio yeye. Kuna changamoto ya darasa kukamilika. Hakuna darasa. Nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wenu, na mwenyekiti hodari, mwenyekiti wa kijiji hapa, sijalala usingizi, ananisumbua simu zake nyingi sana. Anasema kuna darasa halijakamilika huku kwenye kijiji cha Mkola. Nikatuma gari, sijui kama imeshafika gari na mifuko ya simenti 50. Kwa wapi? Ile pale mnaiona kule? Ile gari kule ina mifuko ya simenti 50 inapeleka kwenye darasa ambalo linatakiwa kukamilika. Mimi ninaamini kupitia wanafunzi hawa kuna wakina Samia Suluhu Hassan wa kutosha. Naamini kuna madaktari bingwa wa kutosha. Na ndio maana kila nikipita mahali nikikutana na wanafunzi nawapa pesa ya kununua matunda, kama ni wa kweli watasema. Hakuna mahali napita wanafunzi kama nikiwa kwenye msafara. Sawa sawa. Lakini pia imamu amezungumzia msikiti. Sasa sijaujua uko wapi, na ni kwa sababu ya muda ningeweza kupita kuona, lakini muda wangu umebana sana. Lakini ninaamini nyinyi mnajua, si ndio? Si ndio mnako swali? Kuna ujenzi, kuna ukarabati. Amesema kuna milango mitano inahitaji kupachikwa. Uongo kweli? Nataka nisikie kwenu, sio nikafanya kitu ambacho hakipo nikadanganywa hapa. Uongo kweli? Kuna milango inatakiwa kupachikwa kwenye frame za msikiti, si hujui uko wapi? Nimemsikia anaongea hapa. Sawa. Yuko wapi? Arudi tena hapa niambie gharama ya milango ni shilingi ngapi inayohitajika, milango mitano. Jina lake ni Mohamed Selemani, ni imamu. Msikiti hakuna milango, amesema misikiti hakuna milango. Nimeandika. Unahitaji kiasi gani imamu wangu?
Milango mingapi? 500,000. Nakupatia sasa hivi.
Ongeza makofi kwa mheshimiwa.
Unajua watu wanapomwabudu Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi sana hata mapolisi wetu tunawapunguzia. Kuna mambo mengi sana tunashiriki kwenye maendeleo, tunaachana mambo mengi mabaya. Mimi natamani niendelee kuona watu wanaingia misikitini wanaabudu, watu wanaingia makanisani wanaabudu.